Mimi ni katibu wenu wa mkoa huu wa Morogoro. Kwa leo sintakuwa na mengi ya kusema kwa sababu muda umekwenda na hili wana Morogoro, tukitoka hapa ni mwendo mchaka mchaka mpaka 2025.
Taifa kwanza, leo na kesho.
ACT Wazalendo!
Leo na kesho.
Ndugu zangu, mimi naitwa Kashikashi Saimanga, mwenyekiti wa mkoa wa Morogoro. Nipo hapa jioni ya leo kabisa wa makamu mwenyekiti Tanzania Bara kama mlivyofahamishwa. Ndugu zangu, mwenyekiti ndio mkutano wake na ana mengi ya kuyasema. Mimi nitarudi tena na mtaniona tena kwa wale wanaonifahamu. ACT Wazalendo!
Asante sana, asante. Makofi mengi kwa mwenyekiti.
Asante, asante.
Haya, makamu mwenyekiti ameambatana na mawaziri na waona wako wengi. Waziri wa Afya Ruqayya Mahmud Nasir, karibu wasalimie na useme lolote.
ACT Wazalendo! Jamani, hapa kuna ugeni mkubwa wa makamu mwenyekiti wa chama taifa, na salamu zetu unanyanyua mkono juu. Mimi naomba mnyanyue mikono juu, tusalimiane.
Inua mkono juu tuone. Twende juu.
Nikisema ACT Wazalendo mnasema taifa kwanza, leo na kesho.
Taifa kwanza, leo na kesho.
ACT Wazalendo!
Taifa kwanza, leo na kesho.
Kama nilivyotambulishwa, naitwa Rukaiya Nasir, ni naibu. Naomba nitumie dakika mbili tu kuwasemea vijana wa Morogoro. Morogoro, makamu mwenyekiti, ni eneo mashuhuri wa miwa na mchele, lakini Tanzania kila mwaka na mpunga, kila mwaka Tanzania lazima tupitie changamoto ya ukosefu wa sukari, lakini Morogoro wanalima miwa, na Tanzania lazima tupitie changamoto ya kupanda bei, mazao yanapanda bei, ilhali Morogoro wanalima mpunga, wanalima mahindi. Kwa hiyo naomba kumuomba waziri wa kilimo, waziri wa vijana na ajira, waziri wa uwekezaji waangalie kwa jicho la pekee Morogoro, na pekee ambao wanaweza kuwezesha vijana wa Morogoro kulima mazao yao na wakaweza kutatua changamoto tunazoziendea kama taifa za ukosefu na upandaji wa nafaka kila mwaka. Kwa hayo vijana wenzangu, msikate tamaa, tuendelee kufanya kazi na ACT tupo hapa kuwatetea kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asante sana.
Asante sana. Asante sana, asante. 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 Sasa naomba misondo sondo, mpo tayari? DJ misondo sondo. Miso misondo. Miso misondo.
DJ walete miso misondo.
Miso misondo. DJ walete miso misondo. DJ walete miso misondo. DJ unaniangusha bwana. Unaniangusha bwana.
Umepigaje hapo?
Jose, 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 Jose.
Janet Joel Rite, karibu jukwani umkaribishe mgeni rasmi. Asanteni, mkae hapa msiondoke, kuna burudani inakuja baada ya Janet kuondoka hapa. Alokuwa mbele yenu tucheze basi kidogo. Asante sana. Alokuwa mbele yenu ni Janet Joel Rite, ni mwenyekiti wa ngome ya wanawake ya chama chetu taifa, au vyama vingine wanaita jumuiya, mabaraza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu ndio bosi wa wanawake wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Karibu wasalimie, umlete mgeni rasmi aweze kuongea na wana Morogoro.
Umenipa dakika. Asante sana. Naomba tusalimiane kwa salamu ya chama. Weka mkono wako juu wakati huo DJ ukiwa unarekebisha hii maiki iwe na sauti kidogo. Weka mkono wako juu namna hii. Kama jirani yako hajanyosha mkutano huu. Weka mkono juu namna hii. Nikisema ACT Wazalendo unanijibu taifa kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo.
Taifa kwanza, leo na kesho.
Nikisema taifa la wote unanijibu maslahi ya wote. Taifa la wote.
Maslahi ya wote.
Asante sana ndugu viongozi wa kata, viongozi wa jimbo, baraza kivuli la mawaziri, ndugu viongozi wa taifa, itifaki imezingatiwa. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa wanawake ACT Wazalendo, na mimi nitazitumia kuwasalimia, lakini pia ni tuko hapa Wazalendo, ziara ambayo ilizinduliwa mwezi wa 7 tukiwa na maana ya kutaka kusajili wanachama milioni 10 ifikapo mwaka 2024 mwezi wa 4. Hivyo basi naamini za jukwaa moja la ushindi litakalosababisha ACT nafasi kwenye vyombo vya mabadiliko. Mwaka 2000 na mwaka 2020 tulipokuwa kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na tulivyoenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, Watanzania tulipigwa na mshituko usiokuwa wa kawaida. Mshituko huo ulitueleza Watanzania wengi wanaotokana na vyama vya upinzani hawajui kusoma wala kuandika. Hili lilivyotangazia ulimwengu, hatujui kusoma na kuandika ni taifa la wajinga. Lakini mimi naomba niwaambie jambo moja. Wakati wa kuendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi umeisha. Wakati wa kuendelea kufanywa Watanzania wajinga, wakati huo umeisha. Watanzania tumekuwa tukinyamaza kimya pale ambapo tunafanyiwa vitendo vya kiuni na Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mitaa yetu. Ninaomba wana Morogoro tukafanye mabadiliko kwenye chaguzi hizi. Tuchague vyama mbadala, na chama mbadala ni ACT Wazalendo, viongozi ambao kwenye maeneo yetu. Nyingi tunapouka kuwa viongozi. Sasa tunaenda kutafuta viongozi, na viongozi bora tutawapata kutoka ACT Wazalendo. Baada ya CCM ACT Wazalendo Ambalo ni mabubu meza baraza kina shughuli peke yake, na sisi ACT Wazalendo tukasema haiwezekani, lazima tutengeneze watu ambao watakuwa wanajibu changamoto za wananchi. Tengeneza baraza kivuli la mawaziri, ndio hao waliosikia wametangazwa hivi sasa. Nini maana ya kutengeneza baraza kivuli la mawaziri? Tunawaonyesha Watanzania ya kwamba ACT Wazalendo ndio chama mbadala, chama pekee kushika dola ya Watanzania. Na mara nyingi tumeonyesha kwa vitendo. Nitakupa mfano mmoja ili nimlete makamu mwenyekiti. Pale kwenye jimbo la Kigoma mjini tulipata mbunge mmoja, tulitengeneza, lakini Tanzania nzima tulitengeneza madiwani 48, chama kikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Wakati tumepata, na waonyesha namna gani ambavyo ACT Wazalendo tukichukua dola tutafanya. Kiwa Kigoma mjini tuna halmashauri kupitia minara ya simu iliyopo pale Kigoma mjini tuliweza kusomesha watoto wa kidato cha 5 na cha 6. Lakini pia kupitia fedha za mfuko wa mbunge tuliweza kusaidia kina mama na wazee kwenye eneo letu la uchaguzi. Hii ilikuwa ni mfano tu kuonyesha atakapotupa nafasi za kuongoza kwenye maeneo ya Tanzania na kwa ukamilifu kuhakikisha tunawatumikia Watanzania. Ndugu Mbara mwenyekiti, karibu sana uweze kuzungumza na wana Morogoro.
Inatosha, inatosha, inatosha.
ACT Wazalendo, taifa la wote, Morogoro ya wote.
Maslahi ya wote.
Ndugu zangu wa Morogoro, habarini za jioni. Mimi kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, leo ninamaliza ziara ya mkoa wa Morogoro ambayo iliniweka hapa mkoani Morogoro kwa siku 11. Nimepata fursa ya kuzunguka mkoa wa Morogoro, mkoa ambao katika nchi yetu ni mkoa wa pili mkubwa ukiwa na kilomita za mraba 73,000. Chukua nchi mbili, nchi ya Rwanda na Burundi, unapata asilimia, kwa sababu mkoa wa Rwanda, nchi ya Rwanda ina kilomita na 800, wakati Burundi na kilomita za mraba 27,260. Ukijumlisha unapata kama kilomita za mraba 53,000. Mkoa wa Morogoro una eneo la kilomita za mraba 73,000, na nimepata fursa ya kuzunguka sehemu kubwa ya mkoa huu wa Morogoro, na leo nimekuja kumaliza ziara yangu hapa Morogoro mjini. Ziara hii leo, wakati mimi namaliza Morogoro mjini, ninahitimisha ziara za viongozi wa ACT Wazalendo ambao tulizunguka katika majimbo yote 214 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa Tanzania bara.
Na hii ina maana tumezizunguka kilomita za mraba kuona sura na hali halisi ya taifa letu baada ya miaka 60 ya uhuru, lakini baada ya miaka tunakwenda kutimiza sasa miaka 5 tangu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoamua kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la usalama, serikali kuhujumu maamuzi ya wananchi na kaweka viongozi. Na baadaye mwaka 2020 tulikwenda kujionea uhuru huu CCM wamefanya nini. Leo ninahitimisha ziara, na kama nilivyosema mkoa wa Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa, wezesha kufanya tathmini ya hali halisi na sura ya nchi yetu. Na hapa leo nitaainisha maeneo 10 ya mambo tuliyoyabaini kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Hali bado ina kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao unachangia 5% ya pato la taifa. Mapato ya mkoa likiwa ni shilingi trilioni 8. Ni mkoa wetu, kwa maana katika ile mikoa 7 inayotajwa kama G7 inayolisha Tanzania ni pamoja na mkoa wa Morogoro. Kufika majimbo kwenda kuona sura na hali halisi ya maisha ya Watanzania, lakini kufanya kampeni maalum ya kuandikisha wazalendo milioni 10 wanaokwenda kujiandaa kuwaondoa serikali thakili, serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nilipozunguka ziara yetu Morogoro, tumekutana na mambo yafuatayo. Jambo la ardhi. Morogoro ina eneo la kilomita za mraba 73,000. Morogoro ina eneo linalofaa kwa shughuli za kilimo hekta 2,300,000. Eneo ambalo mpaka sasa linatumika kwa shughuli za kilimo ni hekta 990,000. Limetumia kama asilimia 47 ya eneo lote linalofaa kwa shughuli za kilimo. Morogoro ina eneo linalofaa kwa shughuli za kilimo cha umwagiliaji hekta 1,500,000. Lakini eneo ambalo linamwagiliwa kwa sasa ni hekta 300,000 peke yake. Sasa ukisikia huo ukubwa wa ardhi unaweza kudhani kwamba Morogoro haina migogoro ya ardhi, lakini tumekutana na matukio ya askari wa hifadhi za wanyamapori wakipiga risasi raia kwa sababu ya kuchukua maeneo ya wananchi ili kuyaweka kwenye sehemu ya hifadhi. Hapa Morogoro tumekuta migogoro ya ardhi kwenye hifadhi, hasa kwenye wilaya za Malinyi. Wilaya ya Malinyi ina maeneo ambayo matatizo ya hifadhi, hasa kwa mfano kwenye kata ya Kilosa Mpepo. Kilosa Mpepo mwaka 2021 serikali ilitangaza eneo la mto Kilombero A kuwa ni eneo la hifadhi. Kwa wananchi wakatoka wakahamia upande wa pili, ikiwemo kata hii ya Kilosa Mpepo. Sasa mwaka 2023 wakati wananchi wameshahamia hilo eneo na wamelima na wamejenga majengo yao, ghafla askari wa wanyamapori wakavamia, wakatangaza kwamba hilo eneo pia ni eneo la hifadhi. Matokeo yake tarehe 20 ya tarehe 19 ya mwezi, askari wamekwenda wamechoma nyumba za watu, wamekwenda wamepiga wananchi, Wameharibu mali za wananchi, wakachoma nyumba mbili. Alafu tarehe 20 wakabandika tangazo kwamba wananchi waondoke kwenye eneo hilo kwa sababu ni eneo la hifadhi. Hiki ni kielelezo cha ubabe wa askari wa wanyamapori na wahifadhi kwenye nchi yetu. Nchi yetu wakati inapata uhuru, eneo la hifadhi lilikuwa ni 12%. Wakati ule Tanganyika tulikuwa na watu milioni 9. Leo idadi ya Watanganyika imefikia milioni 60. Idadi ya Watanzania wote ni milioni 61 na laki 7 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Serikali imeongeza ukubwa wa eneo la hifadhi kutoka 12% ya nchi yetu na 8. Kwa nchi yetu wakati idadi ya watu inaongezeka, idadi ya maeneo ya hifadhi serikali inayaongeza kutoka 12% mpaka, na hivi karibuni tumepata taarifa kwamba serikali ina nia ya kuongeza eneo la hifadhi kufikia 50%, kiasi ambacho tuna vijiji 975 leo katika nchi yetu ambavyo vina migogoro ya wananchi na wa askari wa uhifadhi, na njia inayotumiwa na askari wa uhifadhi ni kupiga risasi raia. Tulipokwenda Tabora, Kaliua, mkoa wa kwanza kwa ukubwa, tumekuta Kaliua askari wa wanyamapori wa TFS wamepiga risasi raia, wamefanya mauaji, wamebaka wanawake. Tumekuja Morogoro, 47% ya mkoa wa Morogoro ni eneo la hifadhi. Morogoro ina hifadhi 16. Imetoa karibu 47% ya ardhi yake kwenye hifadhi, lakini bado askari wa hifadhi wanatumia silaha kuongeza maeneo ya uhifadhi, kuvamia makazi ya watu, kuharibu mashamba. Askari wanalinda wanyamapori wanatishia. Tumekuta maeneo ya Ulanga, wilaya ya Ulanga, vijiji 10 vina migogoro ya askari wa hifadhi ya Selous pamoja na wananchi. Kwenye vijiji hivi vijiji vyao, na serikali inafanya propaganda ya mkoa wa Morogoro inaeleza kwamba mwaka 2020 mpango wa kuvigeuza hivyo vijiji kuwa ni hifadhi hanga kwenye ardhi yao. Morogoro ambayo imetoa 47% ya ardhi yake kuwa ni ardhi ya hifadhi, na tukisema 47% maana yake ni eneo lenye ukubwa zaidi ya nchi nzima ya Burundi, zaidi ya nchi nzima ya Rwanda. Hili limetolewa na ardhi ya Morogoro kwa ajili ya kuhifadhi wanyama, lakini tumekuta askari wa TAWA wanapiga risasi. Kwenye kijiji cha Idui kuna kijana mmoja amepigwa risasi na leo ni mlemavu wa mbavu pamoja na mkono kwa sababu ya risasi za askari wetu. Hiyo migogoro tuliyoikuta ipo kwenye maeneo ya hifadhi, lakini tuna migogoro ya mashamba mengi. Tunalo shamba namba 512 kata ya Chita, kijiji cha Merela. Kwenye eneo hili, kwenye shamba namba 512, eneo shamba hili lina ekari 2000, lina wakazi wananchi wa kawaida zaidi ya 800 ambao wanalima. Serikali inaamua kulitwaa hili eneo, wameamua kulichukua hilo eneo na kumkabidhi mwekezaji. Mwekezaji mwenyewe ni mke wa gavana mstaafu. Eneo hili serikali ilipoona kuna mgogoro, wakaamua wakachukue ekari 500 ndio wagaie wananchi ambao wamekaa kwenye hilo eneo kwa muda mrefu. Wananchi kwa hasira wakachoma moto lile gari lililopenda pale kupima. Kwa hasira wakachoma na vipimo vyenyewe, wakachoma na pikipiki 4. Migogoro hii inasababishwa na uwezo mdogo wa serikali na watu wetu wa ardhi hapa Morogoro Kusimamia matumizi ya ardhi na kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi yanapewa kipaumbele wakati linapozungumzwa suala la matumizi ya ardhi kwenye mkoa wa Morogoro. Lakini maeneo mambo haya ya ardhi nimeyakuta pia hapa Morogoro mjini kwenye soko la Mawenzi nagombea, na tumeambiwa kwamba eneo hilo linatangazwa kwamba ni eneo la soko na wananchi wanaofanya biashara zaidi ya linalotegemewa na wakulima na wamama wengi wanatishiwa waondoke, na mwaka jana waliambiwa waondoke waende ambalo watu wamefanya biashara kwa muda mrefu na soko miundombinu yake ni mibovu. Serikali sasa inatishia wananchi kwenye eneo hili kuondoka. Nataka nitumie fursa hii kuwataka maafisa ardhi, lakini na waziri wa ardhi, wananchi wa Morogoro walishatoa karibu nusu ya ardhi yao kwa ajili ya kuhifadhi wanyama. Hawastahiki kuporwa ardhi yao kwa kupigwa risasi. Hawastahiki kuchukuliwa maeneo yao na kupewa wawekezaji kwenye mashamba ambayo ndio uti wa mgongo wa wananchi wa hapa hapa Morogoro. Lakini Morogoro tumekuta mashuleni kuna uhaba wa walimu. Morogoro kule Ngerengere nimekutana na shule ya msingi ambayo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba kuna mwalimu mmoja. Miundombinu ya shule ni mibovu. Kuna uhaba wa walimu, kuna uhaba wa madarasa na kuna uhaba wa madawati. Viongozi wameshindwa kusimamia kuhakikisha watoto wetu, watoto hapa Morogoro wakienda shule wanakutana na walimu, wakienda shule wanakaa madarasani, wakienda shule wanakaa kwenye madawati. Wameshindwa kusimamia. Matokeo yake hali ya elimu haiwahakikishii wananchi wa Morogoro kupata elimu iliyokuwa bora. Na ndio maana viongozi wote wa umma katika nchi yetu, sababu tatizo hili la elimu ni kubwa sana hapa Morogoro, ni kielelezo cha tatizo lililopo kwenye nchi yetu. Mambo yote niliyoyataja ni tatizo la kitaifa. Uhaba wa walimu uliopo kwenye shule za Morogoro ndio uhaba uliopo kwenye nchi nzima. Tuna uhaba wa walimu 279,000 hapa nchini, ili angalau kila watoto 60 wawe na mwalimu mmoja. Lakini serikali mwaka huu inasema itaajiri walimu 8,000. Huko mtaani vijana waliosomea ualimu wako zaidi ya 150,000 na mwaka huu wamegraduate wengine 27,000. Kwa sasa mtaani tuna wataalamu wa elimu 177,000 ambao hawajaajiriwa. Serikali inasema itawaajiri 8,000 mwaka huu. Tuna uhaba wa madarasa 95,000 ili kila mtoto anayekwenda shule katika nchi yetu awe amepata elimu akiwa kwenye darasa. Mwaka huu serikali inakwenda kujenga madarasa 6,500. Nataka nitoe wito kwa serikali, ili kuondosha tatizo hili kwenye elimu, ni muhimu tukafanya kwanza mabadiliko makubwa ya namna ya usimamizi wa shule za umma, na namna bora ni kuimarisha uwajibikaji wa viongozi wa serikali kwenye sekta ya elimu. Tunaitaka serikali ipeleke muswada na muongozo wa kisera bungeni ulazimishe watumishi wote wa umma, viongozi wote wa serikali, watoto wao waende wakasome kwenye shule za umma, waende kwenye shule za msingi za umma, waende shule za sekondari za umma. Iwe ni marufuku mkuu wa wilaya mtoto wake kwenda kusoma shule binafsi. Iwe ni marufuku mkurugenzi kwenda kusoma shule binafsi. Iwe ni marufuku viongozi wa serikali kupeleka watoto wao kwenye shule binafsi, ili watoto wote pamoja na watoto wao waende kwenye shule hizi ambazo hazina walimu wa kutosha, hazina madarasa, Hazina madawati. Tatizo la shule za umma lishughulikiwe na viongozi ambapo watoto wao pia watakuwa ni waathirika wa kile kilichoko kwenye mashule yetu. Eneo la pili, lakini tumekutana na kilio cha wakulima. Kama nilivyoeleza, Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa sana wa chakula, lakini yako baadhi ya mazao ambayo yanapatikana hapa Morogoro peke yake. Ziara yetu imetukutanisha na wakulima wakiwa na hali mbaya na malalamiko mengi sana. Ziara yangu ilianza Morogoro vijijini. Tumekuta bei za mahindi ni za chini sana. Mahindi yanauzwa mpaka gunia shilingi 36,000, kilo moja shilingi 360. Sukari pale vijijini nilikokwenda kilo moja ni shilingi 2800 mpaka shilingi 3200. Kwa hiyo wakulima kule inabidi wauze kati ya kilo 8 mpaka 10 za mahindi ili wapate sukari kilo moja inayozalishwa hapa hapa Morogoro. Matokeo yake hali za maisha zimekuwa ngumu sana. Visa vya wakulima ambao wanauguza watoto wao majumbani kwa kushindwa kuwapeleka hospitali kwa kuwa hawawezi kuuza mazao yao na kupata fedha za kwenda kuhudumia watoto wao ni vingi sana. Lakini tumekutana na mfumo wa stakabadhi ghalani. Serikali imeanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye mazao ya ufuta, korosho na mbaazi. Wakulima wa Gairo kwa mfano ambao wanalima mbaazi, wao wako karibu na soko la kimataifa la Kibaigwa. Lakini kwa sababu serikali inataka wakusanye mazao yao kwenye ghala, wanakusanya kwenye ghala. Wanakusanya kwenye ghala ambapo huko kwenye ghala hawajui bei ya mazao yao, wakiacha soko la kimataifa Kibaigwa ambapo wangeweza kupeleka na kwenda kuuza. Matokeo yake ni nini? Gairo tumekutana na kituko kikubwa sana. Wananchi wamekusanya mazao yao kwa maana ya mbaazi wampeleka kwenye ghala. Wakati wanasubiri majaliwa watapata shilingi ngapi, wakaambiwa mbaazi zao zimepotea. Kwa hiyo wameambiwa mbaazi zimepotea na hela yao imepotea. Tunamtaka waziri wa kilimo asiruhusu mmiliki wa ghala yeyote ya kukusanya mazao ya wakulima kwenye stakabadhi ghalani ambaye ghala lake halina bima, wananchi waende kupeleka mazao yao. Kwa sababu wananchi, mtu atakula hela, atachoma ghala, na wananchi waambiwe mazao yameungua moto. Kama ambavyo leo wananchi wanaambiwa mazao yamepotea, yaliyopotea kwenye maghala. Ikiwa tunataka kusaidia wakulima, lazima tuwajibike. Hatuwezi kuchukua mazao ya wakulima yakapelekwa kwenye ghala chini ya usimamizi wa serikali, wakulima wakizuiwa kuuza maeneo mengine, lakini hawahakikishiwi usalama wa mazao yao. Hivi tunavyozungumza, wilaya ya Diwani kule ambao kwenye AMCOS wakulima wa korosho mwaka jana wanadai zaidi ya milioni 400 za mazao yao ambayo yamepelekwa kwenye ghala kisha yakapotea. Wakulima mengi wana kesi kama paswa kuhakikisha kila ghala yao baada ya kuyakabidhi na walipwe. Lakini tunawataka viongozi wa serikali waache kujinufaisha kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Tunazo taarifa ambazo tunamwambia waziri wa kilimo, ikiwa mpaka msimu wa korosho utakwisha atakuwa hajatatua, tutataja viongozi wa serikali ambao wanahujumu mazao kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Sisi tuna taarifa za kiongozi kigogo wa serikali ambaye amewaita wafanyabiashara wakubwa 7 wanaonunua mazao ya ufuta na korosho Dodoma, akawapa akaunti aliyowaambia wakaingize shilingi 1000 kwenye kila kilo moja ya mazao ya stakabadhi ghalani, na yeye anawahakikishia watakwenda kununua kwa bei yoyote kwenye mazao. Tunamtaka waziri wa kilimo anapokwenda kusimamia mfumo wa TMX ahakikishe wafanyabiashara Wanalipa fedha kwa kiwango kitakachorejesha gharama za wakulima. Hatutaki mtindo huu ambao mfumo wa stakabadhi ghalani unatoa mwanya kwa viongozi mafisadi wa serikali kuhujumu kile kinachoendelea kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini eneo jingine tumekutana na uhaba wa maji kwenye mkoa wa Morogoro. Serikali inasema vijijini 70% wana maji na mijini 80% mpaka 90% wana maji. Hali tuliyoikuta Morogoro ni kinyume kabisa. Zaidi ya 90% ya mitaa na vijiji vya mkoa wa Morogoro hawana maji. Zaidi ya 90% hawana huduma ya maji safi na salama, pamoja na kuzungukwa na mabwawa ikiwemo hapa Morogoro kwenye manispaa ya Morogoro mjini. Hasa uhaba ni mkubwa hasa kwenye maeneo ya Kihonda, Mkundi, Lukobe, Mindu, Mji Mwema, Kiegea. Maeneo hayana maji, maeneo yanayopata maji yanapatikana kwa mgao. 90% ya mkoa wa Morogoro hakuna huduma ya maji. Haya maneno yanayosemwa kwamba ati kuna maji vijijini kwa 70%, mijini kwa 80% mpaka 90% ni maneno yasiyoakisi hali halisi iliyopo kwenye miji na maeneo yetu. Karne ya 21 leo CCM imeshindwa kutoa huduma ya maji. Mkoa wa Morogoro una uhaba wa huduma ya maji 90% ya vijiji na mitaa yake. Lakini Morogoro tumekutana na ubovu mkubwa wa miundombinu. Barabara zimeharibika sana Morogoro. Maeneo mengi, na nilieleza mwanzoni kwamba maeneo Morogoro ndio inayolima. Ukienda kwenye soko lolote la mchele kwenye nchi yetu utaulizwa swali moja tu, mteja atauliza maswali mawili. Atauliza huu mchele ni wa Morogoro au wa Mbeya? Mbeya na Morogoro ndio maeneo pekee yanayozalisha mchele hapa Tanzania, yanayojaza masoko yetu. Mwaka jana ilipotokea tuna uhaba wa mchele kutoka Mbeya na Morogoro, rais alilazimika kwenda kuomba mchele kutoka nje. Tukaletewa mchele hapa, unaununua kilo moja, ukiupika unatoka kilo 3. Mchele unaoliwa vizuri wa Tanzania unalimwa Morogoro, unalimwa Mbeya. Lakini leo wakulima hao barabara kwenye maeneo yao hazipitiki. Nimekwenda Malinyi kule, nimekwenda nimekuta serikali ilichofanya peke yake, yani barabara ni mbovu, watu wakipeleka magari yanaharibika. Kuna visa vya magari, malori yaliyoenda kuchukua vyakula na abiria kuanguka kwa sababu ya ubovu wa barabara. Lakini halmashauri imeongeza ushuru kutoka shilingi 30 kwa kilo mpaka shilingi 50 wakati hawana barabara. Matokeo yake ni nini? Wafanyabiashara mpaka sasa tunapozungumza mpunga na hakupenda kununua, na sasa zavuli. Kwa hiyo maana yake barabara zitajifunga na wakulima mwaka huu watakufa njaa kwa sababu mazao yao hayanunuliwi. Wafanyabiashara waliokuwa wanatoka hata nchi za jirani za Kenya na maeneo ya Kilimanjaro wanakwenda kule kutafuta pumba laini, wamekata kabisa, hakuna biashara inayofanyika kwa sababu barabara ni mbovu, barabara hazipitiki, na serikali barabara ni mbovu, wao wameongeza ushuru. Ukiwa na barabara mbovu, wasafirishaji huongeza gharama ya kusafirisha. Kwa hiyo gharama ya kwenda kuchukua mpunga kwa Malinyi ni kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma kwa sababu ya ubovu wa barabara. Serikali ambayo ilipaswa kuwajibika yenyewe imeamua pia kupandisha ushuru kutoka shilingi 3,000 gunia mpaka shilingi 5,000. Kitu ambacho kinafanya wafanyabiashara wasusie kwenda. Kwa hiyo wakulima kule mazao yao yamebaki kwenye maghala. Lakini ubovu huo wa miundo na Ulanga, mimi nimeiita kuanzia jana kwamba ni isolated land.
Ni eneo lililotengwa. Ukifika ukiangalia historia ya Ulanga, historia ya Mahenge na kile unachokwenda kukiona pale, unaweza kuuliza hawa CCM wanalaana kutoka wapi? Kwa sababu pale Mahenge tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1905 askari wa Wajerumani kwenye vita vya Majimaji waliua wananchi 30,000 walio resisti ili kuiondoa serikali ya Ujerumani katika nchi hii. Wazee wetu 30,000 ambao kwa wakati ule walikuwa ni karibu asilimia 30, asilimia 50 ya wakazi wote wa lile eneo waliuawa kwenye vita vya Majimaji kupigania uhuru wa nchi hii. Asante wanayopewa wakazi wa kule wamekuwa isolated. Halmashauri yao ni yale majengo ya mkoloni, hayajapigwa hata rangi. Ukienda unajiuliza bundi atatokea wapi? Barabara zao kule nimekwenda, ukitoka pale Ulanga ukiwa unakwenda huko vijijini kwenye maeneo ya, ukiupita mto Ilombelo, maeneo ya mbuga, kwenye maeneo yale tarafa nzima kule madaraja yamekatika. Leo watu wananchi wafugaji wana uzoefu wa kutengeneza madaraja ya daraja kwenye lile eneo, daraja ambalo shilingi 5,000 kwenda 5,000 kurudi. Yenyewe imeenda kutengeneza kamba kukatiza mpita. Ukipita pale kama una pressure huku, kama ulitoka nayo 120 kule inaishia unakuwa na 150, unatafuta hospitali ya kwenda kufikia. Akina mama kwa miguu inabidi wakapite kwenye ile daraja, wanalipa shilingi 500 kupita. Na imeharibika kuanzia mwaka jana mpaka leo, serikali haijafanya chochote. Wanachokifanya viongozi wa halmashauri ni kwenda kuwahangaisha na wale wananchi ambao wamejenga lile daraja, wanawaambia wanataka watoze ushuru. Yaani wao hawajajenga daraja, wamejenga mtego wa pressure pale kupitisha watu. Hawa ambao angalau mazao, bidhaa zote zikitoka inabidi zisimame, alafu zibebwe kichwani zivuke mto, alafu watumie bodaboda. Kwa hiyo gharama za bidhaa kule zimepanda zaidi ya 70% ya upande wa pili ng'ambo ya mto. Maisha ni magumu sana. Wao mazao yao hawawezi kuuza. Hakuna mtu anayevuka kwenda kule kwa sababu bei ni mbaya sana. Lakini wenyewe bidhaa wanazonunua zinakuwa ghali kwa sababu wanalazimika aidha kuweka kichwani au kuweka kwenye pikipiki na kuzivusha. Hayo ndio maisha tuliyoyakuta hapa Morogoro. Lakini Morogoro tumekutana na umaskini uliokithiri. Watu ni maskini sana. Mahali kote lilikopita kuna umasikini mkubwa wa wakulima, kwa sababu wakulima wanauza mazao yao kwa bei ndogo sana. Wao nimekwenda maeneo yale ya Mikumi, maeneo yale ya Kilosa, wanalima mua. Kiwanda Kilombero, kiwanda wao ndio wanaamua bei ya ile miwa. Mwaka jana ilikuwa 90,000 tani moja, mwaka huu wao wananunua 76,000 tani. Lakini bei ya sukari wananunua sawa na Dar es Salaam. Kwa hiyo wao pamoja na kulima mua na kuwa kiwanda cha sukari kipo kwao, lakini wananunua bei sawa sawa na Dar es Salaam. Wao wamekuwa wahanga. Miwa, anayeamua bei ya mua unaotoka shambani ni kiwanda, anayeamua bei ya sukari iliyotoka kiwandani ni kiwanda. Wakulima wamebaki kuwa ni wahanga wa mfumo mbovu wa shughuli za kilimo. Matokeo yake wamekuwa na umaskini mkubwa sana. Lakini Morogoro ukizunguka hapa mjini kila kona unakutana na zile microfinance zinazokopesha mikopo ya kausha damu, riba mpaka 50%. Mwongozo wa BOT unataka riba kwa mwezi isizidi 3.5%. Hapa riba ni mpaka 50%. Kwa maana yake mfumo wa fedha na mitaji umekufa. Wananchi wa Morogoro wanategemea mikopo ya kausha damu ndio watafute hatima ya mitaji na maisha yao. Maisha yamekuwa ya udhalili mkubwa sana. Jambo la saba ambalo tungependa kulisisitiza kwa uzito wake ni wahanga wa Majimaji wa Mahenge kuwa wametelekezwa. Nieleza hapa kwamba serikali ya Ujerumani ilikuwa na sera ya kutumia njaa na huduma zile walikuwa wanaita Scottish, sera ambayo ilikuwa inafanya watumie mbinu zote kukabiliana na wapinzani wao. Wakati wa vita vya Majimaji, Wajerumani ndio walikuwa pale Mahenge hapa Morogoro, ndio ilikuwa military base kubwa ya Wajerumani kuliko base yoyote ya Wajerumani walipokuwa kwenye nchi hii. Sasa wao ndio walikuwa waathirika wakubwa. Nimeeleza kilichotokea tarehe 9 Oktoba mwaka 1905 ambapo wananchi wa pale zaidi ya 30,000 waliuawa. Lakini kutokea kambi ile watu zaidi ya 300,000 waliuawa kutoka pale kwenda maeneo mengine ya mkoa wa Lindi na Ruvuma ambao walishiriki vita vya Majimaji. Rais wa Ujerumani alikuja hapa akaomba radhi. Lakini madhara ya vita vya Majimaji yapo mpaka leo. Ukienda Mahenge unashuhudia hali mbaya za maisha ya watu. Ukienda mkoa kama Lindi ni mkoa ambao una eneo la kilomita za mraba 66,000. Idadi yake ya watu ni sawasawa na watu wa jimbo la Ukonga Dar es Salaam. Limekuwa ni eneo ambalo watu wake tangu walipoathirika population haijarudi kwenye nomo, kwa sababu mwaka 1905 1907 wakati wa Wajerumani wameua zaidi ya watu 300,000 kwenye vile vita. Mwaka ule idadi ya Watanganyika walikuwa 300,000 walikuwa ni 30% ya raia wote wa Tanganyika. Ni sawa na raia wote wa Zanzibar wakati inapata uhuru mwaka 63 mwaka 64. Serikali ya Ujerumani tumeitaka ilipe fidia. Wizara yetu ya mambo ya nje iwaandikie Ujerumani kwamba kuomba radhi peke yake hakutoshi. Nchi nyingi zimekuwa zikilipwa fidia kutokana na ukatili na matendo ya mauaji ya kimbali ambayo yalifanywa wakati wa ukoloni. Hapa Morogoro, hasa maeneo ya Ulanga na Mahenge, wananchi ambao waliathirika na mauaji ya kimbali yaliyofanywa na serikali ya Ujerumani wamebaki kuwa na maisha magumu mpaka leo. Tunaitaka serikali na hasa Wizara ya Mambo ya Nje ifuatilie kuhakikisha kwamba wajukuu na wananchi wote kwenye maeneo ambayo yaliathiriwa na vita vya Majimaji wanalipwa fidia na serikali ya Ujerumani, wawajibike kwa kule kusababisha mauaji ya kimbali 10% ya Watanganyika wote waliouawa kwenye vita vya Majimaji. Lakini eneo la tisa, tumekuta ukosefu wa utawala bora mkubwa sana kwenye eneo letu la mkoa wa Morogoro. Tumekuta watendaji kwenye ziara yangu hii, nimekutana na mtendaji wa kijiji cha Tunungua. Huyo ni mtendaji ambaye analalamikiwa na watu wote, wafanyakazi wote. Nimekutana na walimu, nimekutana na watu wote wanamlalamikia kwa nidhamu yake mbovu. Na siku ambayo sisi tumekwenda jaribu kuzuia mkutano wetu kwa hata kuvunja, kuingilia shughuli za waandishi wa habari, akaanza kupiga waandishi, akaenda kuvunja vifaa vya kufanyia mkutano. Lakini jambo la hatari zaidi, alikuwa pale, aliwasiliana na askari jeshi wanaotoa mafunzo ya mgambo waje wapige watu ambao wanaendesha shughuli za mkutano. Bahati mbaya ambayo ilimkuta yule kiongozi anayetoa mafunzo ya mgambo, alipokuja akakuta kijana wetu wa ACT Amani ni mwalimu wake wa mafunzo ya karate. Alipokuja ikabidi aanze kumuuliza kwani kulikoni? Maana yake alikuwa anakuja kuhakikisha analeta wanajeshi wapige wananchi kwa sababu ya mkutano ambao ulikuwa polisi wana taarifa, lakini tuna watendaji ambao wana ujasiri wa kufanya mambo ya kipumbavu kwa kiwango hiki. Tumemtaka mkurugenzi achukue hatua kwa sababu watendaji hawa wanaishi kama hofu tu ya wananchi kule na hawatimizi wajibu wao. Lakini nimekwenda Malinyi vijijini, halmashauri ya Malinyi, Malinyi eneo ambalo linalima mpunga mwingi na watendaji ndio wasimamizi wa mapato ya serikali kwenye halmashauri. Vijiji 10 havina watendaji. Yaani kuna vijiji 10 watendaji hawapo. Ni vijiji vinaendeshwa bila kuwa na watu ambao wanawajibika na uendeshaji na ukusanyaji wa mapato. Jambo ambalo Linahatarisha na linatoa uwezekano mkubwa wa eneo lile kugeuka kuwa ni eneo ambalo ufisadi mkubwa unafanyika. Lakini nimekutana na hali mbaya ya huduma za afya. Hapa Morogoro tumekuta watu wanatembea kilomita kati ya 7 mpaka 15 kutafuta vituo vya afya.